Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu katika matangazo yetu mafupi. Unatupata barabara kupitia kituo chako bora kabisa cha Siwezi TV. Tunarusha matangazo moja kwa moja, tunaanza na mtasari wake. Serikali imeanza kupeleka chanjo ya mbwa Iringa ili kupunguza hasira ya kujinyonga baada ya kula mbwa wasiopatiwa chanjo. Mwanaripota wetu Mama Mawigi anayo taarifa zaidi. Karibu.
Tunashukuru kwa serikali yetu pendwa kuliona hilo. Lakini bado nikiangalia hapa kwenye ripoti yangu kuna tatizo lingine. Hawa mbwa wachisha chanjwa wawekewe na ulinzi, sio tena achanjwe achukue chanjo ya serikali ya gharama, afa hatu anazagaa mtaani aliliwe yeye na chanjo pia. Na hii ukiliangalia kwa undani, ndio maana hata mji wa Iringa umeshindwa kuendelea kwa sababu hakuna wahaya, na kama wapo ni wachache. Kiukweli hali ya Iringa ilivyo, mazingira ilitakiwa wahaya wawekeze kwa wingi, lakini wanaangalia mali zao. Upande wa magari na nini, mabenzi na marenji viko salama. Je, upande wa mama mbwa ya gharama, majerubani Shepherd, mapetimani, chinunu, tuchua watu wetu tule tunaotoka nato majumbani hivi, kakichinjwa kamoja sawa, mwaya hawezi kupata hasara, lakini inaumiza kamfuko kako ka gharama, mtu anakala anakula na pesa yake na chanjo yote. Kwa hiyo serikali tulikuwa tunaomba hilo lizingatiwe, na najua serikali ni sikivu, imelisikia hilo. Nikiripoti from Bukoba to Iringa, ni mimi ripota wako Mama Mawigi, bilionea wa serikali, dada yake Temi Storkeles Rutainurwa, mtoto wa Ishengi Lyekyo Babutegireti Chimuita.